Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha umuhimu wa ibada ya hija. Niko hapa na Sheikh Maulidi Mkumilwa ambaye atatudadavulia mambo mbalimbali ambayo tutapita nayo katika masuala mazima ya hija. Naitwa Juma Nchia na kukaribisha katika kipindi hichi. Naam, karibu sana Sheikh Mkumilwa katika kipindi chetu cha umuhimu wa ibada ya hija.
Barakallahu.
Sheikh Mkumilwa, ibada ya hija ni moja katika nguzo tano katika nguzo za Uislamu.
Naam.
Tukitazama katika utekelezaji wa ibada hii, ibada hizi zingine kama vile kusimamisha swala misikiti watu wanakuwa wengi, lakini pia kama vile kufunga Ramadhani watu wanakuwa wengi sana. Lakini kwenye hii ibada ya hija kunaonekana watu wanakuwa wachache tu, kwa sababu rekodi zinaonyesha Tanzania hawafiki watu 3,000 wanaokwenda hija. Je, unadhani Waislamu wanafahamu ulazima wa kwenda hija kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu yangu brother Nchia, suala la umuhimu wa kutekeleza na Waislamu kujua uzito wa ibada hii, twaweza kusema wengi katika ndugu zetu Waislamu haswa katika nchi yetu, walillahi alhamdu, wanajitahidi kutekeleza baadhi ya mambo kama funga ya Ramadhan, kama kuswali swala tano. Hizo ni miongoni mwa nguzo ambazo ni mashuhuri na wanazitekeleza, walillahi alhamdu. Ima ibada hii ya hija twaweza kusema kwamba haijahamasishwa jinsi inavyotakikana haswa katika nchi yetu, na watu wengi kutokana na yawezekana wengi wanaamini kwamba mtu ili ahiji basi amekwisha staafu, amemaliza mambo yake mengi, tofauti na nchi mbalimbali za Afrika ya Magharibi. Ndio maana unawakuta watoto wadogo tu, vijana kwa mabinti wanakwenda. Kwa hiyo ahamu katika swali lako ulilouliza ni kwamba unyonge huu au uchache wa watu kama ulivyosema, yani hawazidi zaidi ya 3,000, ni kutokana kwanza ibada ya hija haijahamasishwa jinsi inavyotakikana.
Lakini ukiacha kuhamasishwa, Waislamu wanaelewa Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya hija?
Naam, bila shaka, kwa sababu hija ni katika nguzo ya Uislamu. Yawezekana mtu anaisikia lakini hajaielewa uzito wake au fadhila zake. Aelewe kwamba hili pia ni jambo la wajibu kwa kila mtu mwenye uwezo. Ibada hizi mbili za zaka na hija zinahitaji istitaa, yani uwezo. Kwa hiyo sio kwamba watu hawana uwezo, watu wana uwezo, lakini yawezekana kutokana na watu hawajahamasishwa kiasi kikubwa na kuelewa uzito wa ibada hii, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an al-Karim, inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin, hakika ya nyumba ya mwanzo kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala aliiweka kwa ajili ya kuabudiwa yeye Allah tabaraka wa taala ni ile iliyopo Bakka. Bakka ni katika moja ya majina ya Makka ambayo ni Al-Kaaba Ash-Sharif. Tena Allah anasema wa hudan lil'alamin, ni mwongozo kwa walimwengu wote. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani yake kuna alama zilizokuwa za wazi kabisa, ikiwepo aliposimama Nabillahi Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na atakayeingia huko atakuwa amepata amani. Bali Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, na Allah tabaraka wa taala amewawajibisha watu, ina maana ni jambo la lazima wahiji, lakini kwa sharti kwa mwenye uwezo wa kufika huko. Waman kafara, Sasa yeyote atakaye kwenda kinyume akakufuru, akaona ibada hii si lazima, basi fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah yeye ni mkwasi, amejitosheleza kwa walimwengu wote, kwa sababu sisi ndo tunamhitajia yeye Allah, na wala Allah hatuhitaji sisi.
Naam, asante sana. Bila shaka mpendwa mtazamaji, katika kipengele cha ibada zilizosaulika, Shekhe wetu Alhaji Maulidi Mkomilwa amegusia pia kidogo na kwenye zaka. Zaka pia ni moja katika jambo ambalo ibada hii Waislamu waitekelezi, lakini zamani ilikuwa Waislamu watekelezi ibada ya zaka kwa sababu ya kutokuwepo mfumo mzuri wa kuweza kusanya na kugawa hizo zaka. Sasa hivi kama Tanzania tumeshavuka huko, kwa sababu jumuiya ya wataalamu wa Islam Tanzania TAMPRO imetusaidia kuunda Baitul Mali. Kwa hiyo Baitul Mali Tanzania ipo Tanzania sasa, na Waislamu wengi wameanza kutoa zaka na zaka inawafikia walengwa, na kuna mabadiliko makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa tunaendelea na mchakato mzima wa swala zima hili la hija. Umejaribu kueleza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyoonyesha ulazima wa Waislamu kwenda kufanya ibada hii ya hija. Lakini kama tulivyosema kwamba Tanzania mahujaji hawazidi 3,000 wanaokwenda kila mwaka, ukilinganisha na nchi nyingi ambazo wanakwenda mahujaji wengi sana. Nchi kama Nigeria mahujaji zaidi ya 200,000 wanakwenda, nchi kama Indonesia mahujaji wanakwenda zaidi ya 300,000. Tunaweza kusema labda kule wenzetu Waislamu wengi sana, lakini ukiangalia nchi kama Uganda ambayo sisi tumewazidi kwa idadi kubwa ya Waislamu, na hata Kenya sisi tumewazidi kwa idadi kubwa ya Waislamu, lakini idadi ya watu ambao wao wanakwenda hija ni maradufu ya ile ambayo Tanzania ndio inakwenda. Sasa tunashuhudia hapa Tanzania, tunaona wafanyabiashara sasa hivi 90% wanaokwenda China, wanaokwenda Dubai, wanaokwenda wapi ni Waislamu, kuonyesha kwamba wana uwezo wa kwenda mpaka nje ya nchi katika masuala mazima ya kibiashara. Lakini tunashuhudia watumishi leo wastaafu wanapata mafao yao vizuri, ambapo ukiangalia ile pesa ya kwenda hija kutoka katika mafao ya mstaafu ni kama kajisenti tu amechota pale, lakini bado hawa wafanyabiashara wanakwenda China, wanakwenda Dubai, lakini hawaendi hija. Wafanyakazi tunaona wanastaafu, wanapata mafao yao mazuri, lakini hawaendi ibada ya hija. Lakini wako wafanyakazi wa kawaida tu, wafanyabiashara na wakulima, wanaweza kutembelea magari ya kifahari, magari ambayo gharama za kwenda hija zinaingia mara 3 mpaka mara 4, lakini mpaka mtu anakufa aacha gari zuri, lakini ameshindwa kwenda hija. Mimi nadhani labda Waislamu hawafahamu adhabu au Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya mtu ambaye ana uwezo mzuri kifedha, ana fursa za kutosha, lakini haendi hija. Labda kupitia kipindi hichi ueleze watazamaji wetu waweze kufahamu, ikiwa mtu ana uwezo, ana ukwasi kama huu ambao tumeutaja, alafu mpaka anakufa haendi hija, Mwenyezi Mungu anasema nini katika hili na hukumu yake?
Naam, kuhusiana na Allah tabaraka wa taala alipofaradhisha alhajj, ina maana jambo hilo limekuwa ni wajib kwa kila Muislamu ambaye mwenye uwezo. Nakubaliana na wewe ndugu yangu kwamba watu wengi wana uwezo wa kwenda haji, na mifano dhahir ashahir, ikiwa mtu ana uwezo wa kubadilisha hata furniture, mtu anaagizia kutoka Turkia kila mwaka anabadilisha, au anakwenda katika mapumziko nchi mbalimbali, au anabadilisha gari, au anajenga majumba. Mtu awezekana na majumba hata 20 mjini, lakini hajaweza kutekeleza ibada hii ya hija. Kwanza aelewe anakuwa amemuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuporomosha moja ya nguzo katika nguzo za Uislamu ni kufru, waliyadha billah. Bali na ndiyo maana hata mtu akiondoka katika dunia hajatekeleza ibada hii ya hija, analo la kumjibu Allah tabaraka wa taala, maadamu yeye ana uwezo. Na ndiyo maana wale ndugu wa ndugu yao aliyetangulia mbele ya haki ambaye hajatekeleza ibada hii ya hija, basi wanatakikana wachukue katika fungu Ile tarika katika kutekeleza haki hii baada ya mambo ya yale duyuni almursalatu fi dhimma, kumlipia madeni yake, kadhalika kuna pesa iliyobaki kwa ajili ya yeye hajatekeleza ibada ya hija, basi wanatakiwa wakamhijie ndugu zake. Hili ni miongoni mwa mambo ambayo wengi wamesahau. Anapoondoka katika mtu katika maisha ya dunia, watu wanagombana kwa ajili ya mirathi, wanagombana katika kumiliki mashamba, kumiliki mali, lakini hawakumbuki ndugu yao ana haki ambayo hajaitekeleza ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo analo la kumjibu mtu yoyote ambaye ameondoka katika dunia hii na ana uwezo na hakutekeleza ibada ya hija, kwa sababu anakuwa ameiporomosha moja ya nguzo za Uislamu. Mtume anasema bunya al-Islam ala khamsi, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadhan wa hajji albayt man istata'a ilayhi sabila. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano ambazo kupitia nguzo hizi Uislamu unasimama. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwapa nasaha ndugu zetu wenye nafasi, wenye uwezo, ambao wengi sana wana uwezo na hawajatekeleza ibada hii, basi wazitekeleze. Na hata wale vijana wana dhima vile vile kuwasimamia wazazi wao. Kama yeye amepata fursa amehiji, basi mzazi wake alitangulia mbele ya haki hajahiji, akamhijie, kwa sababu ndani yake kama alikuwa ana uwezo na hakutekeleza ibada ya hija, kwa hakika atamjibu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hiyo ni moja ya nguzo za Uislamu.
Naam. Watazamaji, tumeweza kuona kwa kumsikiliza vizuri Alhaji Sheikh Maulidi Mkomilwa akielezea umuhimu wa ibada hii ya hija na nini kinatakiwa kufanywa kwa wale ambao mpaka wanakufa wameacha mali na hawajakwenda kuhiji. Bila shaka sote tunapata kufiwa katika familia zetu, lakini kwa wale ambao ndugu wameacha mali, ni aghalabu sana kuona ndugu anasema fungu hili tulikate kwa ajili ya kwenda kuhiji. Hapana, wengi wanaishia kugombania tu mali za marehemu, lakini hakuna anayemkumbuka marehemu huyu kwenda kumhijia. Na labda kwa sababu ndugu wenyewe wanaona kama hakuona umuhimu yeye wa kwenda kuhiji, sisi tumuonee huruma na umuhimu huo kitu gani? Lakini Kiislamu na kiimani tuwaonee huruma ndugu zetu ambao wanatangulia mbele ya haki na wameacha mali wa kwenda hija, waweze kwenda kufanya ibada hii ya hija. Sasa labda tuje sasa katika kuangalia kama tulivyokuwa tunasema utekelezaji wa ibada ya zaka ulikuwa ni mgumu sana kwa nchi kama Tanzania kwa sababu hakukuwa na chombo maalum kinachokusanya hiyo zaka. Lakini sasa hivi tumeona kupitia Tampo Baitul Mali Waislamu wa Tanzania wameanza kutoa zaka na zinakusanywa zinagawanywa. Sasa tukirudi katika hija, hija pia sio ibada ambayo mtu anaweza kuitekeleza peke yake. Ni ibada ambayo lazima kuwe na mfumo unaomwezesha Muislamu huyu kwenda kuitekeleza ibada. Sasa kuna Waislamu wana uwezo wa kwenda hija, lakini wana hofu namna ya kuwahudumia mahujaji, kupata huduma zilizokuwa bora na kuhiji vizuri. Na kwa sababu hiyo watu wengine wamekuwa na mashaka na kukaa kimya. Lakini tangu kumeanzishwa taasisi ya TAWHEED Development Network, nadhani tunakumbuka TAWHEED Development Network kuanzishwa kwake ni tofauti na taasisi zingine. Haikuanzishwa kibiashara. Baada ya Mheshimiwa Profesa Asadi kwenda kufanya ibada ya hija, aliona kwa nini watu wengi wenye uwezo mzuri kifedha, wenye madaraka, wenye fursa wanashindwa kwenda kufanya hija licha ya kuwa wanao uwezo kifedha. Alichogundua katika utafiti wake mdogo ni namna mahujaji wanavyohudumiwa, kwamba mashirika mengi hayakuwa yanazingatia mahitaji halisi kulingana na aina za watu. Tunakumbuka wakati huo ilikuwa ni hadithi kule Mina kwa Tanzania kuwaona mahujaji wa Tanzania au Afrika Mashariki wanakaa kule kwenye matenti ya Service Plus. Ilikuwa sisi tunaona halali yetu Ni kukaa kule kwenye matenti kule Mina tunaita Manzese. Lakini ilipoanza Tawheed ilifanya maboresho mengi sana katika huduma za hija na watu wengi sana wamekuwa wakienda hija. Labda Sheikh Mkumilwa, tutumie fursa hii kueleza watazamaji wetu nini kwa sasa hivi kinachowafanya watu wengi wapende na kufurahi kusafiri na TAWHEED Development, ukiacha yale matatizo ya mwanzo ambayo Profesa Asadi na wenzake waliona yanawakabili mahujaji wakaweza kuyatatua, na hivyo hija ikawa na mvuto kwa watu wa aina zote. Kwa sasa hivi kuna mambo gani mazuri ya ziada kwa mahujaji ambao wanakwenda kupitia Tawheed?
Walillahi alhamdu, kwa hakika taasisi zinazosimamia kusafirisha mahujaji zipo nyingi na hatuwezi tukazizungumzia nyinginezo kutokana na kutokuwa na uzoefu, lakini bila shaka miongoni mwa taasisi ambayo ine kusimamia vizuri wale mahujaji ni taasisi ya TAWHEED Development Network, ambapo walillahi alhamdu ni mashahidi ndugu zetu mbalimbali waliosafiri na taasisi hii. Moja ya mambo ambayo muhimu sana na inajitahidi sana taasisi ya TAWHEED Development Network, mojawapo ni kusimamia suala zima la hawa mahujaji katika ibada zao, kadhalika wanakuwa karibu na misikiti mitakatifu. Hatusemi kipindi chote, muda wote, zaweza kutokea baadhi ya changamoto, lakini sehemu kubwa ya taasisi hii ya Tawheed inawasimamia mahujaji wao, zikiwepo semina za muda mrefu takriban wiki 6 zinafanya semina mbalimbali kwa ajili ya mafunzo mbalimbali wanayopewa mahujaji wa Tawheed, kiasi kwamba mtu hata ikatokea kule amepatwa na changamoto yoyote, iwe kupotea, na kule ni jambo la kawaida, aweza akaitekeleza ibada hiyo kwa ufanisi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa ndugu zetu mahujaji waichague Tawheed kama ni taasisi ambayo yenye kujitahidi kuwasafirisha mahujaji na kuwasimamia ibada zao. Na kama tulivyosema, taasisi zipo nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kuchagua taasisi ambazo zenye kuaminika, zenye kuwasimamia mahujaji wa ibada yao, ikiwepo Tawheed, kwa kuweza kuyatekeleza ibada ile kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bila kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Na hilo ndiyo jambo muhimu sana, kwa sababu Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu.
Naam, ukiacha mambo mazuri hayo ya kuwa karibu na misikiti mitukufu, lakini kuweza kupata semina kiasi ambacho inamwezesha hujaji akaenda Maka, akaenda kufanya ibada ya hija akiwa ni mjuzi. Sasa labda utueleze, kuna watu wale ambao wana wao hawaendi hija lakini wanataka kuhijiwa, aidha kuwahijia marehemu wao, baba zao na watu wengine. Kwenye Tawheed sijapata kufahamu, watazamaji wetu wanataka kujua, kwa sababu sehemu nyingi kumekuwa na malalamiko sana ya watu wanaokwenda kuhijiwa. Sijui kwenye Tawheed kuna unafuu gani katika gharama na kuna uhakika gani wa mtu kuhijiwa, tofauti na mahala pengine ambapo watu wanalaumiwa kuchukua fedha za watu lakini hawahijiwi. Hebu tueleze katika Tawheed uhakika ukoje na gharama zake katika hili.
Kwa hakika ninavyoelewa katika taasisi ya Tawheed, katika suala la kuhijiwa mtu ni kama dola 1500. Na hii vile vile ni nasaha kwa ndugu zetu mbalimbali katika iman, lazima wachukulie kwamba amana ni dhima kubwa sana ambayo itakayoulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la imana liman la amanata lahu, kwamba hana imani mtu yoyote asiyekuwa mwaminifu. Kwa Kwa hiyo Nabii alayhi salatu wasalamu amekanusha imani, yani upungufu wa imani kwa yule ambaye asiyekuwa mwaminifu. Kwa hiyo ndiyo maana twasema haya ni masuhulia makubwa, usimamizi katika mambo ya taasisi na usimamizi wa mahujaji ambao wanaotoa amana zao ili wakahijiwe watu wao, sababu al-amanatu kullu ma tu'tamanu alayhi min huquqi llahi au huquqi al-ibad. Katika definition ya amana ni kila jambo analoaminiwa mja juu yake miongoni mwa haki za Allah au haki za waja. Kwa hiyo Muislamu anapokuamini au anapoiamini taasisi yoyote kwa ajili ya kumtekelezea ibada, kiasili mtu atakikana akahiji na amhijie ndugu yake baada ya kutekeleza ibada ya hija, lakini yawezekana zile gharama za hija kwake kuhiji mara ya pili kwa ajili ya kumhijia ndugu yake zimekuwa ngumu. Kwa hiyo taasisi mbalimbali zinakuwa zina utaratibu huo. Walillahi alhamdu, ninavyoelewa katika taasisi yetu ya TAWHEED tuna utaratibu mzuri katika viongozi wamelipangilia jambo hilo, na wala hatutakasi nafsi kwa yoyote. Allah ndiyo mwenye kujua zaidi katika hilo. Kwa hiyo katika gharama ya TAWHEED ni kama dola 1500.
Asante. Ikiwa hiyo 1500 ni gharama ya kuijiwa kwa mtu ambaye anataka kuijiwa na kupitia TAWHEED, ni swala lililokuwa na uhakika lisilokuwa na shaka. Sasa labda tutake kujua, watazamaji wetu wanataka kujua mwaka huu gharama za hija kwa TAWHEED ni shilingi ngapi, na utaratibu wa kusajili na kujiandikisha mahujaji mwisho wakati gani?
Naam, gharama za TAWHEED kwa mwaka huu ni dola 6300. Na kama tunavyoelewa, Wizaratul Hajj ilitangaza kwamba mwisho wa kusajili mahujaji kwa mwaka huu katika miezi ya Kiislamu itakuwa ni mwezi 15 Shaaban. Kwa hiyo ni sawa kama itakuwa ni mwezi wa pili, mwezi Februari, tarehe za mwisho mwisho hivi au za katikati. Kwa hiyo ni muhimu wale ndugu zetu waliotia nia ya haji waliendee jambo hili kwa mapema, kwa kuwa mara nyingi imezoeleka katika miaka iliyopita mtu aweza akamalizia kulipia leo na kesho akaondoka, lakini mwaka huu kuna utaratibu tofauti, na walillahi alhamdu, baadhi ya viongozi mbalimbali wamekwisha libainisha hilo.
Naam, ndugu mtazamaji na wote ambao tunataka kwenda hija mwaka huu, tunapaswa kufahamu kwamba tarehe za mwisho wa mwezi wa Februari ndio kipindi cha mwisho kujiandikisha kwa ajili ya kwenda hija. Jitahidi sana kuweza kufanya mapema kujiandikisha kwako kwa ajili ya kwenda hija. Sheikh Mkumilwa, kuna jambo muhimu sana kwa mahujaji wetu wa Tanzania. Kuna watu wana fedha lakini ratiba zao zimewabana sana. Yale masiku ya karibu mwezi au mwezi na kitu kukaa hija hawawezi. Kwenye TAWHEED mna utaratibu gani wa kuwawezesha watu ambao hawana muda mrefu wa kukaa kule lakini wanataka kutekeleza ibada ya hija na gharama wanazo? Je, gharama ni kiasi gani, na kama inawezekana ni kwa siku gani, kwa utaratibu kama huo kama upo?
Kuna utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya wale muwadhafun, waajiriwa mbalimbali au wenye ratiba mbalimbali za kikazi. Kwa hiyo wao watakuwa wana gharama tofauti na wale ambao mahujaji wengine. Sasa wao hawa watachukua muda mfupi kutokana na zile tarehe na booking zao ambazo taasisi imeandaa. Itakuwa wao watatumia muda tofauti na wale wengineo mahujaji wetu wa kawaida. Kama tukichukulia mahujaji wetu wa kawaida, ratiba ya Madina wanaweza kukaa mfano siku 7 au siku 8, lakini wao watakaa chini ya muda huo ili waweze kurejea, kwa sababu tunaelewa haji, ibada ya hija ipo Maka tu, Na Madina ni ziara. Kwa hiyo mtu yamtosha kwa siku moja tu Madina akatekeleza ziara zote ambazo mashruu zilizokuja katika sheria, ikiwepo kuuzuru wenyewe msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na vile vile kuswali, kupata fursa ya kuswali Raudha Asharif, kadhalika kuzuru masahaba katika Al-Baqi, na vile vile kuswali rakaa mbili katika Masjid Quba ambao thawabu zake ni kama kufanya umra, kadhalika kwenda katika Uhud kuwazuru shuhada Uhud, na hapo mtu anakuwa amekamilisha ziara ya Madina. Ndio maana twasema mtu kwa wale ambao watakaokuwa na muda mfupi ya watosha siku moja au siku mbili kukamilisha ziara yao, na wanakuwa wamerudi, na gharama zao zitakuwa kama ni dola 5,000, 5,000 na kidogo hivi, ambayo katika matangazo yatatoka.
Naam, kama tulivyosikia package ya Hija Express kwa wale ambao wana uwezo wa kwenda hija lakini hawana muda, tumeweza kusikia ni wastani wa siku 10, lakini pia gharama kwa dola shilingi dola 5,000. Kwa hiyo Muislamu ambaye ana uwezo wa kupata dola 5,000 lakini ratiba yake iko very tight, basi TAWHEED inamwezesha kwenda kuhiji Maka kwa kutumia dola 5,000 na akakaa siku 10 akamaliza ibada yake ya hija na ikawa imekamilika kabisa. Labda katika kumalizia kipindi chetu hichi, tumpe tena Alhaji Maulid Mkomilwa aweze kutueleza wale watu ambao ni wazee au wana udhaifu katika movement za kufanya sai, ile movement ya pale Safa na Marwa, manake si mchezo pale. Kama wapo watu wa namna hiyo, TAWHEED ina utaratibu gani wa kuwezesha watu hao wazee, watu wenye maradhi, watu dhaifu, wanawezaje kuifanya ile sai pasina kuwa na maumivu?
Naam, kwa mujibu wa utaratibu, kwa mtu ambaye ni mtu mzima lakini pengine yawezekana ni mtu uzee, yeye hana uwezo mfano wa kutembea, basi moja kwa moja utaratibu zinatumika zile wheelchair ambazo wanasaidiwa katika tawaf, kadhalika sa'i na kutekeleza ibada zote. Kwa hiyo cha muhimu kwa wale watu wazima, ikiwa familia zao wataondoka labda na ndugu zao, au yeye mwenyewe mtu mzima labda sheikh ambao ni kabiru sin, ambao ni mkongwe, basi ni vizuri wafike katika taasisi ili wapewe utaratibu namna gani hawa wazee watakavyosaidiwa na kuwezeshwa kutekeleza ibada hiyo kwa ukamilifu bila mapungufu yoyote.
Naam, ndugu mtazamaji, bila shaka kama ulikuwa una hofu ya shida ya miguu, pumzi yako ndogo au umri umeenda sana, namna ya kuweza kuifanya ile sai pale Safa na Marwa, kupitia TAWHEED pekee utakuwa umefanya ibada yako katika namna iliyokuwa bora zaidi. Jambo la mwisho, Sheikh Maulid, mahujaji wanapokwenda hija, moja ya furaha yao kubwa ni kupata maji ya Zamzam, lakini kumekuwa na patashika sana ya hangaika na ekaeka ya mahujaji kugombea kuchota maji pale katika kisima kile cha Zamzam, mpaka wengine wanarudi hawana maji ya Zamzam. Na kwa huku Afrika Mashariki tulivyozoea, mtu akaenda hija akarudi bila maji ya Zamzam, anakuwa mtu huyo kama hakwenda hija. Sasa sijui kwenye TAWHEED mna utaratibu gani mzuri wa kumwezesha haji kupata maji ya Zamzam kwa uhakika na bila usumbufu?
Alhamdulillah, kupitia taasisi ya TAWHEED na nyinginezo, lakini naizungumzia TAWHEED kwa kuwa ndo nafahamu zaidi, ni kwamba kila haji yeye anapata lita 5 za maji, na hata kusafirishwa hizi lita hizi zinasafirishwa, yani ina maana kwamba zinakuwa chini ya utaratibu wa taasisi yenyewe, na baada ya kufika airport watu wanakabidhiwa maji yao na wengineo. Ina maana na ili watu wasipate fursa ya kubeba maji katika vifurushi vyao ambao inaweza ikawaletea matatizo kama inavyoelezea zaidi zile nidhamu na utaratibu wa serikali ya Saudi Arabia. Kwa hiyo kila haji na haja watapewa lita 5 za maji ya Zamzam.
Naam, ndugu mtazamaji, umepata kusikia fursa nyingi kutoka TAWHEED za kipekee, kwamba wewe ukisafiri na TAWHEED hauhangaiki tena kubeba maji kule. Maji yako lita 5 utakuja kukabidhiwa pale airport pasina usumbufu wote baada ya kufika nyumbani hapa Tanzania. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kumsikia Sheikh Maulidi katika faida za kusafiri na TAWHEED. Mmoja wapo ni kwamba mahujaji wa TAWHEED hawana shida wala kuhangaika kupiga picha kule, kwa sababu yuko mpiga picha maalum ambaye anapiga picha za matukio yote, na mwisho wa safari mahujaji wanapewa flash disk ambayo ina matukio yote ya safari yake. Jambo hilo huwezi kulipata mahala pengine, utalipata kwenye TAWHEED pekee, na kumbukumbu yako itabaki milele nyumbani kwako na kwa vizazi vyako, na wewe kukumbusha mara kwa mara. Lakini kuna kitu kingine cha kipekee ambacho huwezi kukipata mahala pengine isipokuwa ni kwenye TAWHEED tu, ni kupata kitabu cha kumbukumbu. Haji anayekwenda na TAWHEED hana shida wala heka heka ya kuanza kuomba namba za simu za watu. Wewe unakuwa busy na ibada tu. Mwisho wa ibada yako ya hija utakuja kukabidhiwa kitabu maalum, kitabu cha rangi kilichokuwa na ubora wa hali ya juu. Kina picha na anwani za mahujaji wote uliokuwa nao kupitia TAWHEED. Jukumu lako ni kuchukua kile kitabu na kuanza kufanya mawasiliano na wenzio. Kama tunavyojua katika ibada ya hija tunapata connection, tunapata ndugu, tunapata marafiki na mambo mbalimbali ya kutuwezesha katika maisha yetu kupitia kukutana kwetu. Sasa Sheikh Mkubilwa, neno la mwisho kwa mahujaji wetu, kwa watazamaji wetu na mahujaji watarajiwa katika hichi kipindi chetu cha umuhimu wa ibada ya hija.
Naam, jambo kubwa ndugu zangu ni kusisitizia watu waipende dini yao, na kuipenda dini ni pamoja na kufuata yale yote aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala na vile vile aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wajiandae na ibada hii adhim, ibada ya kipekee kabisa ambayo Muislamu atakapoitekeleza kwa utaratibu ule ambao aliotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume anasema rajaa kayaumi waladatu ummu, anarudi kama vile amezaliwa tumboni mwa mama yake. Yani anatoka kwamba yeye ni Muislamu mpya, yani kama vile mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo inachotakikana kubwa zaidi ni ikhlas, kufanya ibada hizi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hili ndiyo jambo kubwa sana. Tunamwomba Allah atubariki na atuwezeshe, na wale ambao bado nia zao zina taraddadi, yana sita sita, basi unatakiwa uache kusita, endea ibada hii, kwa sababu maisha, uhai na umauti upo katika mikono ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umauti hauna siku maalum. Almautu laysa lahu yawmun ma'lum wala makanun ma'lum au muayyan wala waqtun muayyan wala umrun muayyan yatika baghtatan wa antum la tashurun. Mauti hauna muda maalum, hauna wakati, hauna umri, hauna ardhi. Ikifika tu wakati utaondoka, hali ya kuwa wewe hujajipanga. Hata wale waliotangulia mbele ya haki walikuwa wana mipango kama sisi, bali pengine walikuwa wana mipango mingi zaidi kuliko sisi tuliopo katika dunia. Kuna watu walitaka kujitanua katika biashara zao, kuna watu walitaka waongeze wake, kuna watu walitaka waongeze, lakini wakati ulipofika waliondoka bila kutarajia. Kwa hiyo inshallah tujiandae na ibada hizi na wala tusisite. Wallahu a'lam wa jazakumullahu khairan.
Naam, mpendwa mtazamaji, tulikuwa katika kipindi cha kukumbusha ibada zilizosahaulika. Tumesema ukitaka kutoa zaka, ibada iliyosahaulika, basi nenda Tampo Baitul Mali, Na ukitaka kwenda hija, huduma bora kabisa kwa mahujaji, safiri na TAWHEED. Safari ya kipekee itakuwa ya kipekee zaidi ukisafiri na TAWHEED Development Network. Unakumbushwa tu kwamba hija mwaka huu mwisho ni kujiandikisha mwishoni kabisa mwa mwezi Februari. Tukutakie maandalizi mema, tukutakie hija njema, uondoe hofu na mwaka huu ujipange kwa ajili ya kwenda hija. Kumbuka hizo mali ulizonazo utaziacha. Ukiziacha aliyakuja kwenda hija, ukiziacha aliyakuja toa zaka, utakuwa wewe ni katika watu ambao wamepata hasara kubwa sana. Tukutakie kila la heri na tukuage kutoka katika kipindi chetu. Mimi naitwa Juma Nchia, asante na kwaheri. Tumemaliza. Sawa. Hivi leo tunalala.
Kusafiri na taasisi ya TAWHEED kwenda kutekeleza ibada ya Hijja mwaka 2024, gharama zetu ni dola 6350, na ukitaka kuhijiwa gharama ni dola za Kimarekani 1500. Fika sasa katika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Samora karibu na Exim Bank jijini Dar es Salaam, au wasiliana nasi kwa simu namba 0654280741 au 0675394617. Kwa upande wa Zanzibar, ofisi zetu zipo Kisiwandui, bloku namba 7, au tupigie simu namba 0776681256 na 0772270550.